بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Safar mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. رفكي باب من سب الدهر فقد آذى الله. من سب الدهر فقد آذى الله. Mwenye kutukana na kuzitusi zama na wakati, faqad adha Allah, basi huyu amemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu albab likitab at-tauhid, munasaba wa huu mlango kuwekwa katika kitabu tauhid, anna sabba ad-dahri yatadhammanu ash-shirk, kuutusi wakati au kuutukana wakati ndani yake muna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. لأن ساب الدهر إذا اعتقد أنه فاعل مع الله فهو مشرك، kwa sababu mwenye kuutukana wakati, kuutusi wakati, akiitakidi kuwa ule wakati una uwezo wa kufanya mambo pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ni mushrik, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Man sabba ad-dahra faqad adha Allah haythu wasafahu bisifati an-naqs, amemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu mwenye kuutukana wakati ni kuwa amempa sifa ya upungufu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuutusi wakati ni vipi? Nafikiri nyote makubaliana na mimi kuwa mara nyingi mshasikia baadhi ya watu wanapozungumza kuhusu hali za kimaisha husema kuwa huu wakati mbaya sana. Mshasikia watu wakisema maneno kama huu wakati si mzuri, sisi tuishi katika zama mbovu sana. Huko ndio kunakokusudiwa kutukana wakati. Kuutusi wakati ni huku kuzungumza maneno kama haya. Na mara nyingi utawakuta watu wazima wakisema wakati si wakati huu, si kama ule wakati wetu, wakati huu ni mbaya sana. Sasa pale anapozungumza yeye atusi ule wakati, hili jambo la muudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengi katika watu hutamka maneno kama haya bila wao kujijua, wala hawaoni kama kile kitendo alichokifanya ni makosa, wala haoni kuwa ni katika madhambi kusema maneno kama haya. Wakati ni ule ule, Jumatatu ni ile ile Jumatatu, Jumapili ni ile ile, Waovu ni watu, waovu ni watu, watu ndio wanaofanya uovu. Ndio kama yale maneno yanasibishwa Imam Shafi'i rahimahullah aliposema naibu zamanana wal aibu fina wama lizamani aibun siwana, twatia dosari zama na kutia aibu zama na wakati, na aibu tunazo sisi, na wakati hauna aibu yoyote isipokuwa ni sisi. Hakuna mwingine anayefanya mambo ya aibu na mambo maovu isipokuwa ni watu, si wakati. Wakati ni ule ule tu, lakini watu ndio waovu. Sasa watu wakaacha kujinasibishia uovu wao kwa nafsi zao, wakageuza wakasema huu wakati bwana si mzuri. Yani bimaana ni kama ule wakati ndio wafanya watu wawe waovu. Na hapa ndipo inapoingia katika makosa na kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qawli Allah ta'ala وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. تمام الآية. وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وقالوا نوالسيما أي منكروا البعث، wale wanaokataa kuwa watafufuliwa siku ya kiyama, wasema in hiya illa hayatuna ad-dunya, in hiya ay ma hiya illa hayatuna ad-dunya. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا، ما هي أي الحياة، wasema hapana isipokuwa uhai huu wetu wa duniani peke yake, yani hakuna uhai mwingine, uhai ni huu wetu hapa duniani. Namutu wa nahya, tunakufa na tunaishi. Wama yuhlikuna illa ad-dahr, na hapana kinachotuhiliki na kutuangamiza isipokuwa ni zama, ni wakati. Sana. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا أي التي في الدنيا وليس هناك حياة أخروية. Wasema hakuna maisha isipokuwa maisha haya duniani, hakuna tena maisha huko mbele. Namutu wa nahya, ay yamutu ba'd wa yahya ba'd bi an yuladu, wengine wafa na wengine wazaliwa. Wama yuhlikuna illa ad-dahr, na hakuna kinachotuhiliki na kutuangamiza isipokuwa ad-dahr, ay murur az-zaman, ule wakati ukipita basi mtu yuafa, wazaliwa wengine, lakini hakuna uhai mwingine baada ya uhai. Wama lahum bidhalika min ilmin, lakini wao hawana elimu ya hayo. Wama lahum bidhalika alqawl min ilm, na hawana kwa mazungumzo hayo wanayozungumza ilmu yoyote. Inhum illa yadhunnun, isipokuwa wao wanadhani tu. Wama lahum bidhalika min ilm, ay la dalila lahum alayhi, wa inma qaluhu bina'an ala at-taqlid wal-inkar lamma lam yuhissu bihi wa lam yuhitu bi'ilmihi. Kwa hawana dalili juu ya maneno hayo wanaoyazungumza, wameyazungumza kwa kujengea kuiga watu. Kwa mfano, walitanguliwa huko na Dahriyun kabla yao, kwa wale waliokuja baada yao wakarithi tu yale maneno yalizungumzwa na wale wengine, na wengine wakarithi wa hakadha, na mpaka leo watu hawa wako ambao leo wajulikana kama atheists, hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala hawa leo, na hawaamini kuwa kuna siku watafufuliwa wasimamishwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na la kushangaza ni kuwa Kila tukisonga mbele watu waovu kama hawa wazidi kuwa wengi. La katharahumullah. Mpaka leo imekuwa ni dhehebu ambalo latangazwa wazi wazi, bali wajiona wao ndio wamesoma sana dunia, na umuona yule Muislamu anayeamini kuwa kesho kuna akhira kuwa ni mtu yuko nyuma, mjinga wa mwisho. Mwerevu ni yeye ambaye haamini kuwa kuna siku ambayo atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa lile jambo hawana elimu nalo na hawajaliona, wao wasema sisi hatuamini. Na hivi ndivyo walivyo, ni kuwa wao wamejiweka fikra zao kuwa waamini kile wanachokiona peke yake. Na ndio kaona huuliza maswali kwa kejeli. Akimuuliza mtu, wewe waamini kuna Mungu wewe? Mwambie ushamuona? A. Ushamsikia? A. Ushafanya nini? Zile senses zao zile ambazo wahisi nazo. Kisha mwisho amwambia basi hayuko. Ndio mmoja katika kuwajibu kwa kejeli akamwambia, na wewe nikuulize mtaalamu, una akili? Na akili. Ushaiona? Sijaiona. Ushaisikia? Sijaisikia. Basi mimi nafikiri una uji wa wimbi hapo. Hapo kichwani una uji wa wimbi. Ama pengine sijui rojo gani ambapo bovu hivi limeingia kwenye kichwa chako. Wewe wajuaje una akili? Ndio maana wazungumza maneno kama hayo. Hivi mtu akiona kinyesi cha ngamia hajui kama ngamia mpita pale? Labda uwe mjinga wa mwisho. Sasa ndio mfano wao hao. Anayeona kinyesi cha ngamia ajua hapa kumepita nini? Kumepita ngamia hapa. Innal ba'ra tadullu 'ala al-ba'ir. Kinyesi cha ngamia cha kuonyesha kuwa kuna ngamia amepita hapa. Na kila kitu unachokiona kina dalili ya kuwa kitu fulani kiko hapa. Sasa ikiwa mfano huu mdogo aliopiga yule bedui akasema innal ba'ra tadullu 'ala al-ba'ir, bedui yule yafuga ngamia asema ukiona kinyesi ni alama kuwa pale kuna nini? Kuna ngamia. Umeona kinyesi cha ngamia? Sasa ikiwa kinyesi cha ngamia chaonyesha kuna ngamia mpita, hivi watarajia mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake na mambo makubwa yaliyoko ndani ya hii ardhi, yani hayakuonyeshi wewe kuwa kuna muumba aliyekuwa na nguvu aliyeumba vyote hivi mpaka umuone na macho? Lakini tizama, huyu huyu aweza kupita akaona nyumba imejengwa vizuri kabisa, akasema yule engineer na yule architect alipita hapa. Wewe wajuaje alipita engineer ama mkulima hapa? Alikuwa mkulima yualima, akafika hapa akaamua kujenga, lakini asikusema hivyo. Ajua hapa kulipita wataalamu wakajenga ili jengo muhakkam likapendeza kabisa, sio? Atawasifu watu ambao hajawahi kuwaona. Muona jengo limejengwa vipi lile? Wale jamaa mimi na wasifu uliwaona wakijenga, hilo linkuja lenyewe kulinyesha tu likaanguka hapo. Haiwezekani. Kwa hao watu wapo mpaka leo. Ni watu yani istahkama shaitan ala uqulihim. Shaitan apeleka akili zao vibaya sana. Na ya kusikitisha ni kuwa wengine ni watu ambao wamesoma mpaka vyuo vikuu, na hivi vyuo vikuu ndio mara nyingine wafanya watu wakawa namna hiyo. Ramadhani tu iliyopita bwana mmoja amekuja kunieleza hapo kuna kijana wa Kiislamu ameritadi. Mzee wake alalamika kwa kijana wake haamini tena uwepo wa Allah, sababu amesoma sana university mpaka akafikia peji ikamwambia ile kurasa kuwa hakuna Allah. Basi ndio mzazi mmoja anambia, sisi tuwapeleka mkasome, kumbe mwenda kuwa wajinga. Badala ya kusoma kuelewa na kusonga mbele, nyinyi mwenda kutukua ule ujinga mkarudi. Hebu mnaosoma vyuo vikuu Tuvumbulieni vitu bwana vya maana, msiende kutafuta upuzi. Nenda kasome, ukimaliza sema mimi nimevumbua hiki. Na kuna hili jambo mshaliona, mtu akimaliza chuo kikuu azunguka na shahada yake, bwana nitafuta kazi, bwana natafuta kazi huko. Sasa itizame wewe, wapata tabu katika jambo na mtu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ilmu ya kidunia, akili yako wewe yafahamu dunia, sio? Ilikuwa usawa, waambie wakufundishe, nikimaliza hapa nitafanya nini? Hebu nifundisheni njia ambazo naweza kuzitumia nikitoka hapa niweze kusaidika. Ingelikuwa bora zaidi. Lakini shahada kubwa akitoka siamini yuko Allah. So kuna kutafuta nini huko? Wako baadhi ya watu namna hiyo. Na hii mifano nimewapigia hai, ambao wako watu ambao wamertadi kabisa kutoka katika Uislamu. Na si wa kwanza huyo wala si wa pili. Sallallahu yahdina wa iyahum. المعنى الإجمالي للآية يخبر تعالى عن الدهرية من الكفار ومن وافقهم من مشرك العرب في إنكار البعث أنهم يقولون ليس هناك حياة غير حياتنا الحاضرة. الله سبحانه وتعالى atueleza kuhusu ad-dahriya. Ad-dahriya ndio hawa ambao hawaamini kuwa kuna maisha kesho ya akhira. Wao waamini kuwa maisha ni hapa, lakini swali dogo tukimuuliza ukifa waenda wapi? Huyo kuangalia hivi, angalia huku na huku, hajui ajibu nini. Ukifa wewe enda wapi? Wewe ukifa wajua wenda wapi? Yani ule mtu ankufa intolewa roho yake iwenda wapi? Ndio kaona kuna baadhi ya watu hujiua, maana hajui wenda wapi. Aona akifa basi mambo yake yameisha. Lakini wamechanganyikiwa kabisa, hawana jawabu, na kila mmoja aweza kujibu jawabu lake tofauti kulingana na akili yake mbovu inavyomtuma. Ukiulizwa tu leo wewe ukaondoka hapa duniani, wewe nda wapi? Ule mwili unaonekana si mwili ni ule ule ulikuwa wazungumza, ulikuwa wataharak, mara ghafla kwa mwili hauna roho. Huwa yuenda wapi yule mtu? Ndio pale msikia mwingine huwa yuenda kule kwenye galaxy, alafu yozunguka. Huenda wazimu, wacheni. Wacheni huenda wazimu. Wajuaje yuenda kwenye galaxy sijui nini yozunguka? Wewe uliona? Mbona waamini mambo ya kipuzi kipuzi kama haya? Eti wao kama vile nyota sijui kama nini yazunguka ulimwenguni tu. Sallallahu alaihi wasallam. Wama lahum bihi min ilm. Ma lahum bidhalika min ilm. Hawana ilmu juu ya hilo jambo, wasema tu inhum illa yadhunnun. Kwa hiyo hawa dahriyun au dahriya min al-kuffar, na wale waliowafikiana na wao katika washirikina wa Arabu, na si wote katika wale waliokanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, si wote katika kukanusha kwao kufufuliwa. Annahum yaqulun laysa hunaka hayatun ghayra hayatina alhadira, hakuna uhai isipokuwa huu uhai ambao tuko nao sasa. La hayata siwaha, hakuna uhai mwingine. Yamutu ba'duna wa yuladu al-ba'd al-akhar, wengine hufa wengine wazaliwa. وليس هناك سبب لموتنا سوى مرور الزمن وتكرر الليل والنهار. Hakuna sababu ya sisi kufa isipokuwa kupita kwa wakati. Usiku na mchana ukipita, zama zikipita, mwisho ndio hufa sisi. فرد الله عليهم بأنهم ليس لهم حجة على هذا الإنكار إلا مجرد الظن. Allah akawarudi hawa kuwa hawana hoja katika kukanusha kwao huko isipokuwa dhanna peke yake. Wa dhannu laysa bihujja, na dhanna si hujja. In yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a.
Unajua dhanna nini? Mtume sallam asema inna dhanna akdhabul hadith. Maneno ya uongo kabisa ni mtu kusema nadhani. Nadhani si kweli. Sasa hii dhanna ambao wanao wao ni maneno ya uongo kabisa, hawana ilmu nayo. Na mimi nashangaa mtu kama huyu atajifanya amesoma sana dunia, na jambo kama hili muhimu ambalo ndio muhimu sana kwake yeye katika maisha yake, afuata dhanna, hafuati ilmu. Yale mambo ambayo ni ya kawaida tu hawezi kukubali isipokuwa ni ilmu. Ataka elimu, physics yasemaje na chemistry yasemaje kuhusu kitu fulani, ama biology yasemaje kuhusu kitu fulani. Afanye utafiti wa kisawasawa katika mambo yale ya kawaida. Lakini ukija katika jambo la akhira ambalo ndiyo muhimu sana katika maisha yake, in yattabi'una illa dhann, kila anachokifuata yeye ni dhanna peke yake. Inhum illa yadhunnun, hawana isipokuwa dhanna peke yake. Lakini mambo yake ya kawaida hakubali mpaka asema asome aone kuwa ni kweli imethibiti kielimu, basi na hili pia thibitisha kielimu. والمفروض في من نفى شيئا أن يقيم البرهان على نفيه. Usawa kwa yeyote anayekanusha jambo asimamishe hoja katika kulikataza lile jambo na kulikanusha. Kama anna man athbata shay'an fa innahu yuqimu ad-dalila ala ithbatihi, kama vile yule anayethibitisha chochote kile ni asimamishe dalili katika kuthibitisha. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika kitabu chake alama ngapi za kuonyesha kuwa aweza kufufua? Ngapi? Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, tizama namna gani Allah huhuisha ardhi baada ya kuwa imekufa, kumekauka, ardhi imekauka kabisa. Wapita hivi kusema kweli hii ardhi si ile niliyoiona iko rangi ya kijani ile, kisha kukateremka mvua. Mvua inapoteremka ile Allah akahuisha ile ardhi, ikatoka ile mimea. Kwani imetoka wapi ile? Aantum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un? Yani nyinyi mna uwezo nyinyi wa kusema kuwa itoke mimea itoke hapa? Hamna uwezo huo. Mwongoja rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ziwafunike ndio mle nyinyi, kisha mwajeuri. Mtu shamba lake la ngoja tusubiri mvua. Oh, kumbe msubiri huko huko eh? Kisha alafu jaza yake useme Allah hawezi kunifufua mimi. Na wewe wasubiri Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe mvua, kisha hiyo mimea yenyewe pia huna nguvu juu yake, wasubiri pia itoke ipande ili itoe kile unachokihitaji wewe katika maisha yako, katika riziki Allah aliyokuruzuku. Lakini kisha malipo yake ni kuwa asimame binadamu apinge uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali apinge kuwa Allah ana uwezo wa kumfufua siku ya kiyama. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa, ampigia Allah mfano asahau kule alikotoka yeye. Kashika mfupa au vunje hivi au vuruge hivi, kisha sema qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani aweza kuhuisha hii mifupa ishaoza ishakwisha? Allah mjibu asema qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim, atakayehuisha ni yule ambaye mwanzo aliileta wakati ilikuwa haipo. Allah aliileta ikiwa haipo, leo atashindwa kuiregesha baada ya kuisha kuwepo. Subhanahu wa ta'ala, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, akitaka jambo uliambia kuwa na likawa kama anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kun fayakun. Kwa hivyo Allah amesimamisha hujja kwa waja wake kuwa yeye atawafufua. Sasa wale wanaokanusha wasimamishe hoja, waonyeshe kuwa hawezi, ngali hawezi.
Lakini hawana hoja katika hilo. Munasabatu al-ayati lilbab anna man sabba ad-dahr faqad sharaka haula'i ad-dahriyya fi sabbihi wa in lam yusharikhum fi al-i'tiqad. Munasaba wa hii aya katika huu mlango ni kuwa mwenye kutusi wakati, pamoja na kuwa hatuwezi kumwambia Muislamu anasema zama hizi mbaya sana kuwa ushakuwa kafiri we, la, lakini atakuwa ameshirikiana na wale makafiri wanaotusi wakati katika ile lafzi anaoitamka, pamoja na kuwa hakushirikiana na wao katika itikadi. Na haitakikani Muislamu kushirikiana na kufar katika matamshi kama haya. Mtu achunge sana maneno anayozungumza. Wakati si wakati huu tena, jiona na hikma akisema hivi, si wakati huu bwana, watu wakati huu mbaya sana. Watu wasema ni kama wakati mbaya sana, kumbe ajua akizungumza hivyo amuudhi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Allah ndiye anayepeleka usiku na mchana. Ni nyinyi ndiyo waovu, badilikeni nyinyi. Mkibadilika wakati ni ule ule tu, wakati ni ule ule tu. ما يستفاد من الآية: أولا إثبات البعث والرد على من أنكره، kuthibitisha kuwa watu watafufuliwa na kuwarudi wale wanaokanusha kuwa watu watafufuliwa siku ya kiyama. ثانيا ذم من ينسب الحوادث إلى الدهر. Katika hii aya kumesimangwa na kutajwa kwa ubaya wale wanaonasibisha matukio kwa wakati, wasiyanasibishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu yule anayepanga na kuupeleka wakati nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mfanya wa kila kitu, ndiye mweza wa kila kitu. Thalitha, أن من نفى شيئا فهو مطالب بالدليل على نفسه كالمثبت. Yoyote mwenye kukanusha jambo ahitajika atoe dalili, kama vile yule anayethibitisha atoa dalili. Kwa wote wawili watakikana watoe hujja kwa yale maneno na yadai. Mimi nathibitisha kuwa watu watafufuliwa siku ya kiyama, dalili yako nini? Atoa zile hujja ambazo Allah amezitaja katika kitabu chake, ziko wazi kabisa, hujja za kidalili na kiakili. Na wewe unayesema kuwa hamtafufuliwa siku ya kiyama, hebu toa hoja. Hamna hoja yoyote isipokuwa kusema mimi naona mtu ashakufa akawa mchanga. Si wewe, walianza zamani kabla yako kusema aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna la fi khalqin jadid. Tukifa sisi tukawa mifupa na mchanga, hivi kweli tutaletwa tena upya? Sasa ndio hoja hiyo. Bado hujaleta hoja, sababu hoja hiyo ni maneno tu yozungumza. Mbona ukujiuliza, yani mimi nitoke tone la manii niwe binadamu? Haiwezekani. Si wewe usimame binadamu, umetoka na tone la manii, kwani yule binadamu yule? Lakini ikawa ni sababu Allah akaweka ndiyo njia ya kumuumba huyu mwanadamu au kuleta huyu mwanadamu akamzaa mwenzake na mwingine wakazaliwa jailan baada jailin. Lakini lau kama ni akili tu, basi pia itakataliwa, kama niyo akili yako na dhanna yako. Kwa hakuna hujja katika haya wanayodai. رابعا أن الظن لا يعتمد عليه في الاستدلال في العقائد. Dhanna haitegemewi katika kutoa hoja kwenye jambo la itikadi. Kwa huwezi kutumia dhanna zako, nasema mimi nadhania, nafikiria mimi Basi tufanye ni itikadi yetu hii. Lazima utoe hoja na dalili. Ukitoa dalili utakubaliwa. Ikiwa huna dalili basi haiwezi kuwa ile ni itikadi. Hasa jambo la i'tiqad ni lazima kuwe na dalili. Dalil katika Qur'an na dalil katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.